Kanisani umeokoka. Lakini ukiwa peke yako backslider. Lakini ukiwa kwa watu, Yesu ni Bwana. Lazima uhakikishe kwamba maisha yako ya siri na maisha yako ya umati ya watu zinafanana. Sasa nikuulize, dhambi nyingi zile unafanya ni pande ya social, ni pande ya private, ni pande ya job, ama ni wapi unafanyia dhambi zile nyingi, ama ni kwote? Bwana Yesu asifiwe. Wale mnafanya private sins, nyinyi ndio wabaya kuliko wale wengine. Maana ukifanya dhambi katikati ya watu watakukemea, watakuambia wewe mtu haongeangi hivyo. Lakini kwako na umefunga na kashinika, nani atajua unafanya nini? Dhambi za siri, hata David anasema niokoe na dhambi za siri. Dhambi za siri zinakufanya backslider nyumbani, kanisani umeokoka. Lakini ukiwa peke yako backslider. Lakini ukiwa kwa watu, Yesu ni Bwana. Lazima uhakikishe kwamba maisha yako ya siri na maisha yako ya umati ya watu zinafanana. Kama ume backslide nyumbani, backslide kati yetu, tutakusaidia. Ukienda nyumbani kuna tuvitu unanunua hatueleweki. Tunakaa kama wanaume. Tunasema zzzz kwa nyumba. Watu wanafikiria kuna kinyozi. Na ni wewe mama wa kanisa. Na nyumba ikiungua watu wasizitoe, utasema ni nini hizo huko nazo? Na nilikuwa na mkutano mwingine hapa na wanawake. Wakaniambia kuna mmea Mungu alitengeneza na sasa umekosa kufanyia ile kazi ulikuwa unataka na kufanyiwa originally. Hiyo mmea walihitaji. Wa mama, hiyo mmea mlihitaji. Oh, haujulikani? Sasa hii mambo yote inafanywa mpaka na Wakristo. Na Wakristo ukiwaambia ondoeni hizi vitu kwenu kwa nyumba, hizi vitu si ajistokani na Mungu, hawaondoi, wanaonda kwa internet. Na ile pesa anatumia kuonda hiyo kimachini kinakaa mzee. Haiya. Na anafinya. Leta bili ya blue. Zinafika. Alafu Sunday anakuja hapa na nguo mrefu. Hallelujah. Hii ushaitani si mzuri. Hii ni fake. Hii itakuletea aibu mbele ya Mungu, maana hizo vitu tutaziona. Ulikuwa unafanya hivi ukienda nyumbani. Maana Biblia inasema kile kilifanywa kwa siri. Ya, kumbe mnajua. Bwana Yesu asifiwe. Sasa uliza jirani hiyo swali, maana wamekosa kunijibu. Muulize, dhambi zako ni za siri unafanyia kwa watu, ama zako ziko kule unafanya kazi? Na kuna watu wanafanya dhambi kule wanafanyia kazi mpaka wananiletea sadaka hapa na bahasha imeandikwa Republic of Kenya. Wewe ukifanya dhambi ufanye peke yako. Hapana kuja kutuhusisha hapa. Tunaona bahasha hapa ati iko na tithe ndani imeandikwa Republic of Kenya, inakansuliwa kidogo inaandikwa tithe. We niliuliza ni wangapi wenu hamujawahi kuhongana, kupeana hongo hapa Nairobi? Inueni mkono nione. Nilisahau mlikuwa wangapi. Haujawahi kuhonga anybody. Tuinue mkono 1 2 3. Haiya. Watu wa kwaya mmesikia swali? Wachungaji? Sioni mkono hata mmoja hapa tuko wachungaji. Hey. Mungependa kuokoka mpokee Yesu Kristo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yenu? Haya, hii ya pili. Kama haujasema uongo tangu Sunday mpaka today, inua mkono. Haujasema uongo. Mungu ni mshahidi. Akumalize kama unadanganya tena hapa. Inua mkono nione. We, ninasema Sunday mpaka leo. Sasa ile kazi tuko naye, tuko na kibarua. Nyinyi mko hapo chini, mumeinua mkono hata mtu mmoja? La, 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 la. Kwaya.
Mumeinua? Na mimi sisemi kitu maana nimeshindwa kusema. Nimeona mikono miwili. Na hata hiyo haikuwa mizuri imeinuliwa, ilikuwa hivi. Lazima tuamue ya kwamba tutaenda mbinguni, maana waongo wote hawataingia. Imeandikwa hivyo, kila muongo hataingia. Wale wanapeana rushwa na wale wanapokea hawatafanya nini? Hawataingia.